Na kwa kuwa tumekidhi vigezo vya Shirika la Afya Duniani vya kutangaza mwisho wa mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG, natangaza kwamba leo tarehe 2 Juni 2023 mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG tumeukamilisha rasmi mkoani Kagera. Kwa hiyo hakuna tena MARBURG Kagera, hakuna MARBURG nchini Tanzania. Bukoba ni salama, Kagera ni salama, Tanzania ni salama. Lakini jitihada zetu za pamoja kama walivyosema wenzetu waliotangulia ndizo zimetuwezesha leo tunatangaza kumalizika kwa mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG ndani ya kipindi kifupi. Tukijiangalia sisi na wenzetu, wenzetu walianza kupata wagonjwa, lakini Mungu ametusaidia, amesimama na sisi, tumeweza kuuka. Niseme kwamba ugonjwa wa MARBURG ni umoja ya magonjwa ambayo yanafuatiliwa kimataifa kwa sababu moja kubwa. Ugonjwa huu usipodhibitiwa kwa wakati unasambaa haraka. Tumeona zilikuwa familia mbili pale, ungeweza kwenda katika kata yote, kata zote za Maruku na Kanyengereko, ungeweza kufika Bukoba yote, ukatoka nje ya Bukoba ukaenda Kagera, Kagera umeenda Geita, Geita Simiyu, Simiyu Mwanza, Mwanza Dar es Salaam, Dar es Salaam Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Marekani, Amerika na kila sehemu. Ndiyo maana dunia inafuatilia magonjwa kama MARBURG kwa sababu hayana mipaka, kwa sababu dalili zinaonekana kuanzia siku 21 pia, yaani ndani ya siku 21. Kwa hiyo unaweza kawa leo na virusi lakini visionekane, umeshapanda ndege, umeshafika Amerika, umeshafika UK, umeshafika India, umefika China. Kwa hiyo mnaweza mkasema mbona ugonjwa wenyewe tu umeua watu wachache, lakini nguvu imetumika kubwa, wakati Watanzania wanakufa kila siku na ajali za barabarani. Ni kwa sababu ugonjwa huu usipodhibitiwa kwa wakati unasambaa kwa haraka sana na dunia nzima. Kwa hiyo niseme kwamba leo kama alivyosema kwenye taarifa yake kwamba tuliweza kupata watu ambao wamethibitishwa ni 9, kati yao 6 walifariki, na mimi sitaki kuwasimamisha tena, lakini tuombee kwa Mwenyezi Mungu waliofariki wapumzike kwa amani. Lakini kubwa, tumeweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu watatu. Kwenye hili tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tumemsikia dokta, nilikuwa nasisimka, Dr. Mahona ni moja ya watu wa tena kwenye hili kwa kweli tuna kila sababu leo ya kusherehekea, kwa sababu vifo 5 vimetokea nje ya hospitali kabla ugonjwa haujathibitishwa. Kifo kimoja ni kile cha mtoto wetu dada Shalini, anajua our little baby wa miezi 18. Tumejitahidi sana. She's so sad, I'm so sorry. Tumejitahidi sana. Lakini pia pamoja na kwamba tumefanya vizuri, nimeshamuelekeza mganga mkuu wa serikali, na ndio imesemwa tathmini kipi hasa kilisababisha kifo cha mtoto wetu. Hili pia tunaenda kuliendelea kulifanyia tathmini ili huko mbeleni tujue kipi cha kufanya. Lakini tunamshukuru kwamba tumeweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu watatu, akiwemo Daktari Dr. Mahona, lakini tunaye mama wa mtoto ambaye amefariki na yule kijana wa kutoka kwenye ile familia ya kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mujibu wa miongozo ya Shirika la Afya Duniani WHO, na kama alivyosema mganga mkuu wa serikali, mgonjwa wa mwisho aliruhusiwa tarehe 19 Aprili 2023. Sasa mwanzoni ni kaka yote ameniambia, okay minister, you have to count 21 days. And then ananiambia, no, no, it has to be 42 days. I said, what? 42 days? I can't wait. Yes, minister, it is according to IHR, International Health Regulation.
Okay. Sasa watu wa maliasili wamesema vizuri, halikuwa uamuzi rahisi, kwa uamuzi mgumu sana. Wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ndio utalii uko at the peak. Ummy Mwalimu unatoka unatangaza uwepo wa ugonjwa. Lakini tulipima athari na hasara. Tukasema usipotangaza athari zake ni hizi, ukitangaza athari zake ni hizi. Na sisi tulikuwa wazi, tukasema ukitangaza tunaweza watalii wasije, wageni wasije, na hivyo itaathiri uchumi. Ukitangaza faida yake, wananchi watajua mapema, wataweza kuchukua hatua za kujikinga, lakini na sisi tutaweza kuwaita wenzetu, wadau wetu kukaa pamoja kuweza kukabili ugonjwa huu. Kwa maana hiyo, na kwa kuwa tumekidhi vigezo vya Shirika la Afya Duniani vya kutangaza mwisho wa mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG, natangaza kwamba leo tarehe 2 Juni 2023 mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG tumeukamilisha rasmi mkoani Kagera. Kwa hiyo hakuna tena MARBURG Kagera, hakuna MARBURG nchini Tanzania. Bukoba ni salama, Kagera ni salama, Tanzania ni salama. Lakini jitihada zetu za pamoja kama walivyosema wenzetu waliotangulia ndizo zimetuwezesha leo tunatangaza kumalizika kwa mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG ndani ya kipindi kifupi. Tukijiangalia sisi na wenzetu, wenzetu walianza kupata wagonjwa, lakini Mungu ametusaidia, amesimama na sisi, tumeweza kukamilisha au kumaliza mlipuko wa ugonjwa wa MARBURG.
Napenda kuwashukuru na kuwapongeza wataalamu wetu wa afya walio katika mkoa wetu wa Kagera kwa moyo wa kishujaa na kishupavu na kupambana na ugonjwa huu hatari wa virusi vya MARBURG bila woga, huku akiweka mbele uhai wa wananchi wa mkoa wa Kagera, wakasimama kidete mstari wa mbele hadi kuvishinda vita hivi vya adui huyu asiyeonekana kwa macho. Na leo hii sisi sote tuko salama. Tatu, na washukuru wadau mbalimbali wa sekta zote, ngazi zote, ambao walihusika moja kwa moja au kwa namna yoyote ile kwa michango yao ya hali na mali na michango ya kitaalamu katika kuhakikisha sote kwa pamoja tunaunganisha nguvu moja ya kumdhibiti adui MARBURG. Leo hii tuko hapa kushuhudia matunda ya mafanikio ya kazi ya pamoja na ya ushirikiano wa hali ya juu ambayo sote tuna.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.